Lakini kuna mapungufu. Mwingine ndio kabisa analala huko huko, yeye ndio anakuwa mchezaji show wa klabu au wa bar. Kwa hiyo watu wanatofautiana namna ambavyo matokeo ni tofauti, hayawezi kufanana. Kwa hiyo sasa wakati mwingine kwa nini wanaingia ni maswali ya majibu ya maisha. Ndio nilisema kuna maswali 39 ujanani.
Okay.
Yale ile kuingia kwenye bangi au kwenye ngono au kwenye ushoga, lile ni jibu la maswali ya maisha kwenye ujana. Nilisema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Na mara nyingi mzee haumwi ila viungo vimechoka. Utaumwa magonjwa mangapi? Utaenda kliniki ngapi? Ya macho amepungua nguvu, ya masikio, wewe wengine unamezea, safari inaendelea. Aha. Kwa hiyo sasa utoto utumwa. Ukiwa mtoto chochote unafanyiwa. Fanya hiki, kama wazazi wanakula panya na utakula panya. Ndio maana watoto wangeruhusiwa kuchagua menyu kwenye familia tusingewaweza. Lakini unawalazimisha leo ugali na mchicha wanakula kama watumwa. Ungesema kila mtoto achague chakula anachotaka, ungekwambia pizza, chips kuku, sausage, ungekimbia mwenyewe. Kwa hiyo mtoto ni mtumwa.
Anakula kilichopo.
Akiwa mtoto anaonekana mtu wa imani sana, kanisani anapelekwa tu. Ngoja aingie kwenye umri wa ujana wa mabadiliko.
Ana adabu sana.
Ana adabu sana, na huyo atamsifu mtu sana. Lakini kipindi cha utumwa anapewa maelekezo ya wazazi.
Kwamba shida ni kwamba analazimishwa.
Japokuwa yale maelekezo ya wazazi yanaweza kumsaidia kusonga mbele.
Hana option. Sawa.
Yale huwa hayatoki, yale ni mbegu. Ndio maana wazazi hata kama watoto wanalala, mnafanya maombi. Huachi kusema nao, unaacha mbegu
Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee.
katika njia impasayo. Hata sana ile inabaki. Lakini kipindi cha pili cha ujana ndio kipindi kile cha maswali. Ujana ni maswali, yanakosa majibu wakati mwingine. Hakuna majibu, chuo amemaliza chuo, hakuna kazi, hilo ni swali tayari. Zamani ukimaliza form 4 kazi yote unapata. Yoyote ni mheshimiwa mkubwa. Darasa la 4 tu watu wa pwani hawakusoma, darasa la 4 unakuwa supervisor. Urafiki, Ufi, Tanganyika Packers, Leri, kule Docks bandarini ndio kabisa. Bandarini kule unakuwa boss darasa la 4 tu. Lakini leo unamaliza degree ya pili hakuna kazi. Na wakati ukiongea Kiingereza kazi unapata popote. Siku hizi watoto wa chekechea miaka 3 wanaongea Kiingereza.
Anaongea Kiingereza.
Ukienda sebleni unasikia daddy, good morning, kama hujui utamwambia kacheze kwa wenzio. Usiniharibie siku mimi.
Sijakusomesha uje unisumbue.
Usinitie aibu mimi. Kwa hiyo siku hizi maprofesa wako kwenye familia hata 4 5. Wakati mwalimu ndio alikuwa amesoma. Wengine wote darasa 8. Unajua ugeuka kulia wanageuka. Leo mnakutana watu conductor wa daladala lakini ana degree.
Sawa.
Sasa ni kizazi cha maswali. Sasa yale maswali 39 yanatafuta majibu, jawabu, unaangukia kwenye jibu. Iko tofauti kati ya jibu na jawabu. Na iko tofauti kati ya mume na mwanamume. Na iko tofauti kati ya mke na mwanamke. Ukiniita pale nyumbani kwangu wanaume wote watoke, watatoka mpaka mjukuu wangu wa miaka 3. Ukisema atoke mume, anatoka peke yangu. Mume ni nafasi, mume ni wajibu.
Yeah.
Kuna watu wameolewa bado mwanamke, sio mke.
Okay. Sio mke.
Bado mwanamke, anavaa kama mwanamke.
Hajaweza kubeba majukumu ya kuwa mke.
Anavaa kama mwanamke, anaishi kama mwanamke, sio mke. Atakwambia mbona wanawake wengine wamevaa? Kila vazi lina mahali pake na unatoka na nani?
Mbona wengine wanafanyiwa hivi na umevaa?
Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Na huwezi kwenda kuomba kazi una koti la mvua kipindi hiki. Na una buti, hata una degree 5 utakataliwa. Wakuchungulia tu vazi linakutoa.
Okay.
Huwezi kumuona dereva aguta amevaa suti 3 piece. Amevaa kaptula, kitambaa mfukoni, oni yake ya kubusu, shati begani. Safari inaendelea. Kwa hiyo kuna maswali 39 ujanani. Nitasema yale machache tu ya vijana. Swali la kwanza, vijana wengi hawaendi wapi?
Sawa.
Kanisani tena kumwabudu Mungu. Maana hawaoni majibu wakati wanataka majibu ya haraka. Shida ya watu wengi wa Mungu sio imani. Imani watu wanayo sana. Shida kubwa ya watu wa Mungu kusubiri. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu.
Imani, subira na matumaini.
Kusubiri na matumaini. Watu wengi hapo ndio wanataka leo leo kila kitu kitokee leo. Haiwezekani. Mungu ametufundisha, ameumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kusema kwa siku moja kwamba itokee samaki, ndege, siku 6, hatua kwa hatua.
Okay.
Mungu anajua anakokupeleka, anakupa uzoefu. Uzoefu ni elimu. Ndio maana unaomba kazi, wanasema tunataka uzoefu wa miaka 5. Ndio umetoka chuo huku unakasirika, lakini unajua tunataka uzoefu ujue. Labda atakusamehe tu. Na ndio maana Mungu alimpeleka Musa Midian. Anataka kuwavusha Wanaisraeli, akamwambia kakae miaka 40 na kupeleka shule yangu.
Miaka 40.
Tunataka ofisi ya Mungu, hatutaki shule yake. Na hayo mapito anayopitia ni shule ya Mungu. Musa akakaa miaka 40 Midian apate uzoefu. Ndio maana Musa hakupiga kelele sana jangwani, ashazoea. Waisraeli wanapiga kelele sana, wanavuka kituo cha kwanza Mara, maji machungu, wanapiga kelele. Kituo cha pili chemchem 12 mitende 70, elimu. Kituo cha tatu Sini, hakuna chakula katikati ya elimu na Sinai.
Hakuna chakula, hakuna nini. Mbingu ikatoa jibu kama Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Vijana wengi wanafikiri hapa ni paradiso, hapa mapambano.
Hapa ni mapambano.
Ndio maana ukizaliwa unalia.
Kwa hiyo ule msemo kwamba tunapambana ni sahihi kabisa.
Ama kibiolojia au nini? Ni sahihi. Yesu alisema Yesu kwenye Yohana 16:33, ulimwenguni mnayo dhiki.
Dhiki.
Hajafuta ule mstari. Lakini jipeni moyo.
Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Lugha ya Kiswahili jipeni moyo. Lugha ya asili ya Agano Jipya Kiyunani yasema jipeni moyo. Inasema uwe na moyo mkuu. Kiswahili cha mtaani unakifua tukwambie neno. Ndio safari ya maisha.
Una koromero?
Unalo koromeo tukwambie neno. Nahitaji watu majasiri.
Yeah.
Kusoma ile Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 21, 22, 23, wapenzi, ikiwa mioyo yetu haituhukumu tunao ujasiri. Dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo. Paulo anaizungumza kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 4, dhiki yetu ni yeye atufarijie katika dhiki zetu zote. Ina sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18, dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo.
Unanikumbusha Pastor. Haleluya.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki zangu ninazopitia, maana nimeitiwa hizo.
Haleluya.
Dhiki nani? Wito mpendwa.
Mungu anamwambia Yoshua, wewe ndio utakaowafikisha watu hawa nchi ya ahadi, lakini uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Yes. Moyo mkuu sana.
Kwa hiyo Pastor, unajaribu kusema kwamba changamoto ambazo mtu anapitia katika maisha magumu anayopitia ni yanamkomaza, yanampa kuwa imara ili
Yes, ni shule. Mimi nimechimba dhahabu Chunya.
okay.
Mimi nimesoma Kibaha Education Center, Kibaha Secondary. Ile ni vipaji, nikaacha nikaenda kufanya kazi kwenye mashamba ya mkonge. Mimi nimecheza boxing, Simba Boxing Club, nimenyanyua chuma Mchikichini bodybuilding and weightlifting Ilala. Mimi nimefanya michezo ile ya mazingaombwe ya kuvuta magari kwa meno akina marehemu Bernardo Takicha, akina Liston Spoiler Dudu, akina Pawa Semoma marehemu kule gerezani.
Kina Power Mabula
Lakini mimi nikatoroka kwenda South. Nikateremkia Tunduma. Simjui mtoto Black Market Chianga pale. Nabadilisha kwacha kwa shilingi. Mlishani tulibwino. Sasa kuna first Mbeya yote najua, Iromba, Mama Joni, Sae, Makunguru, mpaka kule Umalila milimani kule. Umalila milimani, Mbalizi hapo napanda juu milimani, Izumbwe, Isangati, Santilia, Ilembo, Iwiji. Teremka kwa, lakini nimezaliwa Dar Ilala, natafuta maisha.
natafuta maisha.
Hakuna mkoa mguu haujakanyaga. Nikatoka hapo nikaenda kuchimba Tanzanite Arusha. Mimi nachonga vinyago. Nilikuwa napeleka vinyago Nairobi na Arusha. Nachonga mpaka leo. Baadaye nikatoroka kwenda Kongo. Wenzangu wameenda Paris, wengine wametoroka, mimi nikakamatwa. Najua Sangoni ni Sango Malamu, Zalibie ngai na Zalibie.
Reference.
Kombo na nani kama na ngai. Kama linga kama mtu wa Kongo, unaona? Nikatoka hapo nikaenda Msumbiji. Kwa hiyo nikaenda mpaka Kenya, Tana River. Kule Kirinyaga kabisa huko. Kibera na Nairobi. Kwa hiyo yale maisha yalinifanya kuwa na shule kubwa. Mungu amenipa shule kubwa. Nikikutazama hivi kijana ukikata tamaa mimi ninalia huyu. Upande ujana wote uzee. Hatua kwa hatua. Vijana wengi waliopata fedha nyingi ghafla wamekufa tu. Wengi wamekufa na magonjwa. Nilikuwa nao pale Chianga, Black Market Tunduma kwa Wemba. Pale unabadilisha kwacha kwa shilingi. Wakati ule kwacha ina thamani kama dola. Tanzania hata sabuni ya kuogea hakuna mwaka 83 84. Mimi nilikamatwa na Creaton, Colgate na sabuni Rexona Msimbazi, nikalala Msimbazi polisi. Asubuhi nikapelekwa mahakamani pale Lumumba, mahakama ya mwanzo. Umepata wapi sabuni? Umepata wapi Creaton? Sasa wakati ule niliachiwa nimepiga jinsi, bati chini, jinsi rodeo, chini na juu, na raba kama alizovaa yule kijana, raba mtoni. Miaka ile ukifua zile unazilinda kama unaenda madini wewe. Sasa hivi mnapata viatu vya bure vimeletwa hapa. Mimi nimekamatwa, hakimu aliponitazama na saa Omax akanichukulia, nimempa rafiki yangu taxi wa jela, akameza ile noti nyekundu ya 100. Akameza mbili tumboni tukatumie. Akajiingiza pakiti mbili za sigara kali katika njia ya haja kubwa, au inaitwa taxi wa jela. Tukatumie kule. Nimesimama kizimbani, hakimu akanihurumia, akanipa dhamana yeye mwenyewe. Nimerudi tena tukasema kesi ile ya faraga, nikaachiwa, nikarudi tena Tunduma. Nikatembea kwa mguu kutoka Tunduma mpaka Msia ya Ileje. Usiku nikavuka mpaka Ipenza, Kameme, Chitipa, Malawi. Kule nikafurumushwa kule, nikakimbia. Ndio nikapita tena Iwiji mpaka Ilembo, Santilia, Mizumbwe, Sangati, Mbalizi. Mbalizi bwana nikasema naenda wapi? Na rafiki yangu Herode Mwambungu amefariki. Sasa tuende wapi? Haturudi Dar na umaskini, hatuwezi kurudi na umaskini. Hivyo vyote vilinipitisha kumkomaza kijana. Nikizungumza hivi leo nazungumza uhalisia. Tunataka tumuone Danieli wa leo, sio wa story. Tumuone Esther wa leo aliyejasiri. Ingeandikwa Bible mpya tuandikwe huko.
Ndio tukaenda wapi? Itaka. Wakina Mwakata na Mwakata Mpozile, tulipanda gari pale limeandikwa Inzi. Inatoka pale Vwawa linaenda Itaka. Limeandikwa tujende kushie, kushie wewe ya ukurunganya shoni. Twende kumekucha, kumekucha, unashangaa nini? Tumefika si Itaka tukanua Imponso. Imponso kwenye Ndonya. Tukapeleka Chunya. Chunya kule tukafilisika, ndio tukaenda Saza Mine kusekesa kwenye vimbotela.
Chunya mgodini.
Mgodini. Tukaingia kwenye vimbotela kusekesa. Tukapiga mwala, tukakoropa mwala kule.
Mmesekesa pale tu.
Tumesekesa kwenye mgodi. Kwa hiyo hivyo yote ilikuwa ni kutafuta majibu ya maswali. Jibu la kwanza la vijana lile ambalo wanaona kama Mungu hajibu tena, hawaendi tena kusali, unajua. Wanataka majibu ya haraka.
Ya haraka.
Ni hatua kwa hatua, wapendwa.
Na Mungu anasema anajibu kwa wakati.
Kwa wakati.
Hachelewi wala hawahi.
Fedha za ujanani, fedha ujue ina roho. Neno mali linatokana na jina la Mungu wa Kirumi. Ukipata hela hapa safari zinaanza. Leo hapo watu upate milioni 50. Hapa hapa unaondoka Arusha sasa hizi. Safari ya Arusha.
Wanasema fedha ina sauti.
Fedha hapa hapa safari ya Arusha inaanza hapa.
Wamekwambia ukiwa na milioni 1 unapokula chakula cha 1500 unakula cha buku nyama.
Wewe utakulaje chipsi dume baada ya kula pizza kule?
Kula serious.
Unakula pizza na samaki kingfish ujue.
Hata kuku mzima.
Oh, na milioni. Hata ukibiwa milioni 30 kwenye daladala watu wanakulani. Umepandaje daladala? Wakati kuna Uber kibao. Hata wale wasiokuwa na hela wanasema ujue. Umepandaje daladala kama ya kwao ujue. Hata bajeti hawaijui fedha.
Au usikute ukuwa nayo hiyo hela.
Pengine huna umetangaza no. Kwa hiyo fedha ya kuitaka kwa haraka inaendesha. Ndio maana mtu akirithi kwenye mirathi ya amerithi mali, kuendelea ni kazi kweli.
Okay.
Sababu haikutoka kwenye ndoto na maono yake. Haikutoka kwenye uchungu.
Haikutengenezwa kwenye maumivu ya.
Sababu muonekano wa nje umetokana na ndani. Kwa hiyo vijana wakati mwingine hiki kipindi wanachopitia ni kipindi cha kuimarika ili wawe na madhabahu, wawe na ofisi ya kuwatia moyo wengine wasikate tamaa. Hapa sio ulimwengu wa kulia. We lala, mshukuru Mungu, Mungu yupo, anayejua safari yako ya maisha.
Kwa hiyo Mungu anataka unapoimarika uwe sababu ya kuwabeba watu wengine.
Hatua kwa hatua. Lakini epuka kitu kimoja ili ufanikiwe huko, ndio nasema unatokaje, utasema baadaye. Swali la pili la vijana, kiwango cha elimu na kazi wanayofanya. Wengine akifika form 4 ni ugomvi na wazazi, anataka afanye kazi, asome chuo, hataki form 5, form 6, ugomvi kweli. Mwingine amemaliza form 6 anataka afanye kazi. Mwingine amemaliza chuo, kazi hakuna, analipwa mshahara hafanani na kiwango chake cha elimu. Ni mateso makubwa ujue. Swali la tatu la kijana ni muoe nani, niolewe na nani? Ndio pale nilisema ukikosea umepanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa kila wakati vikao. Na mkaa hakuna mkaa safi. Kwa mkaa bora. Mkaa lazima uchafuke.
Utachafuka.
Kwenye kuoa lazima ujue kuna urafiki, kuna uchumba, kuna mke, kuna mwenzi. Kuna mihemuko pia aina tatu nilikwambia. Mhemuko wa kwanza wa kupiga story tuna msichana. Wala hakuna habari ya mahusiano. Sasa pale ukikosea ukitia mimba unakimbia, ukuwa na lengo la kuoa. Mhemuko wa pili, mhemuko wa ngono wakati wa vijana. Sasa udemu nalipenda kweli. Hata wasichana nasema ningezaa na mwanamume ule nampenda kweli. Mrefu, yuko hivi, nampenda kweli. Vijana wazuri wengi hawa. Sasa ningezaa nao, sio kuoana. Huo mhemuko wa ngono huo. Huo ukae mbali sana. Hata mkiweka Biblia katikati mtaitoboa.
Atamjuaje sasa huyu ana mwemko wa ngono?
Sasa dalili zipo nyingi. Hata ile salimiana yao utajua dalili hapa mwemuko wa ngono. Wao mnang'ang'aniana kama super glue. Au unashika mkono wa msichana muda mrefu utafikiri mkono ndio unaosalimia. Unajua hapo kuna jambo tayari hapo.
Chati hazieleweki eleweki.
Na hapo waga watongozani hapo. Kwenye jumba wanaambiana vipi? Mimi nakusikiliza wewe. Majibu machache sana. Ukisikia mtu anasema mimi nakusikiliza wewe keshakubali. Kwa hiyo utajua hapa mwemuko wa ngono. Hata ile salimia kwake utaona. Yale macho yake utaona. Kuna dalili nyingi. Na mwemuko wa tatu ni ule mwemuko wa kuoana. Ukimwona msichana usikii au mvulana usikii, uambiwe uone mpaka muoane. Hata kama ana mguu mwembamba kama mkono utasema bonge la guu mpaka mtaoana. Utakuja kuelewa baada ya kuoana.
Pastor, hapa
Lakini hii swali la tatu, la nne, swali la nne la vijana ni kwa nini wazazi wangu hawanielewi? Vijana wengi na wazazi ni tabia za umri.
Okay.
Mafahari wawili hawaishi zizi moja. Unatakiwa pale ufahamu ukombozi wa fikra, mzazi ajue ameshaingia kwenye bare. Hapa anatembea na mke kichwani, anatembea na mume kichwani, anatembea na nyumba yake. Hapa sio nyumbani kwake. Ndio maana wewe unafuga, wewe mimi na kijana wangu saizi hatufanani kimawazo. Mimi nawaza kufuga kuku, anawaza kuwa pilot. Utagombana tu. Ningemwambia fagia banda la kuku haimuhusu.
Hey, Musa
Anakuona wewe mzee umefeli. Unafuga kuku saizi, yeye ana maono yake huyo.
ana maono yake.
Lazima umbembeleze tabia za umri. Hafagii, hafanyi kazi yote, analala.
Au kama vipi aende akajitegemee.
Na sasa nchi za magharibi miaka 18 wanajitegemea. Za kwetu maandalizi hayapo. Inabidi abaki nyumbani. Sasa mnaishi wanaume wawili. Kichwani ana mke, Mume wawili, kichwani ana nyumba yake, kichwani ana gari yake. Sasa wewe unapomletea habari zako nyingine za ndoto zako za uzeni za kufuga kuku, ndio mnagombana sasa. Fahali wawili hawaishi zizi moja.
Moja.
Kwa hiyo anaona wazazi hawanielewi, wazazi wanakataa marafiki zangu, kwa nini? Kwa nini nisiondoke nyumbani? Swali lingine, wanatamani kuondoka nyumbani mapema sana, kwa sababu kinachowaudhi muda wa kurudi. Wanataka kupiga story na marafiki zao, wewe unamwambia saa 2 uwepo hapa. Tabia za umri zinagoma. Swali hilo pia la vijana wanapambana. Lakini pia swali lingine, kwa nini nisiingie kwenye ngono? Anasikia hamu hiyo, ndio ile anaota tumesema. Ile kuota ni njia ya Mungu anamsaidia njia ya kupunguza hiyo kitu. Kuna njia nyingi Mungu anakusaidia. Lakini unaweza ukafanya kazi, unachoka, unalala. Ukaondoa hayo mawazo. Lakini pia njia nyingine ni kutotafakari kama tulivyosema. Kwa sababu ukiingia huko Biblia inasema enyi binti za Yerusalemu msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake.
Kabla ya
Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7 na sura ya 3 mstari wa 5. Ukichochea mapenzi uache, na hizo dhambi nyingine huwezi kuacha tamu, utaendelea. Kwa hiyo ni vizuri utulie, usiyachochee. Maana yake ukianza huachi. Na unayachochea kwa vipi? Uangalia mapicha hayo ya ngono, na sasa hivi kwenye simu zao mna matusi huwezi kuelewa. Ndio maana nimebaki na simu changu hiki kimani.
Kiswaswadu.
Matusi humo sio mchezo. Wako watu wanaofundisha na wanatamka wazi maneno magumu juu, ambayo kizazi cha kwetu hayakuwepo hayo. Ni ya mambo ya faragha, leo yako wazi. Utaona watu mle wanakatika kabisa, utaona yani kuna mambo ya kutisha kweli. Ukianza hayo kuyaangalia hayo hutaacha, ndio maana usiyachochee. Kwa nini? Lakini jambo la ngono jambo la baraka, subiri. Kuna wakati utafanana. Tunafanana sisi na watoto wetu. Wakati wa kuoa ambao tunakushangilia na tunajua ukitoka pale unaenda kulala naye. Wenyewe tunashangilia. Piga vigelegele bwana wewe, tunakupiga vigelegele wenyewe. Kwani mkitoka pale mnaenda wapi?
Na bwana harusi kama mnamchelewesha.
Honeymoon mnaenda kula ubwabwa. Tunajua mnaenda kwenyewe, lakini sisi wenyewe tunashangilia wewe. Na akipata mimba tunafurahi. Kuna wakati huwezi kupata kifaranga kwa mayai ya siku 15, ngoja 21 zifike. Utapata visa, subiri. Na umri wa kuoa sio huo wa miaka 24. Miaka 22 hapana, unamuoa mdogo. Wajibu wa mume na mke ni wajibu mkubwa kuliko kuendesha ndege ya kivita. Kauliza maprofesa wanavyoshindwa ndoa. Kauliza wanajeshi wanavyoshinda ndoa. Kauliza wachungaji wanavyoshindwa ndoa. Ndoa ni kitu kingine kabisa. Hakihusiani na kiwango cha elimu, hakihusiani na kitu chochote. Ila nyie mnaoana wakati mwingine mnaweza mkafanana kidogo kielimu. Lakini kwa habari kwamba elimu ndio inaweza kuzuia matatizo, wapi? Bustani Edeni pale wale walitengenezwa na Mungu na tatizo limeingia. Washarika wawili, mchungaji Mungu. Kila jioni anawatembelea.
Kwa umri gani hapo pastor?
Tatizo limeingia, lijaingia. Limeingia pale. Kuliko sisi tunazaliwa Muhimbili, wale hawajazaliwa Muhimbili. Tunazaliwa Mwananyamala, wale hawajazaliwa Mwananyamala.
Pastor.
Umri wa kuoa miaka 27, 28, 29, 30, 35 mwisho. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 40. Kwa nini wazazi wangu waliachana? Lakini nikakataa kuoa. Tumezaliwa watano, wenzangu wamekufa wote. Nimebaki peke yangu. Kwa hiyo mateso yale ya kulelewa na wazazi yalinitesa sana. Lakini mwisho ukiona mtu anaoa miaka 40 atapata shida. Mwisho 35. 40 watoto watakutoroka sebleni. Huna nguvu. Unasinzia ndio wanatoroka. Ukisema wanakuona una sura ya babu sio ya baba. Hata wakiitwa shuleni mleteni baba yenu wanagoma. Wenzao wataimba kibabu chao hicho, wataona aibu ujue. Kwa hiyo wanatakiwa kuoa umri ambao ukistaafu watoto wamemaliza vyuo. 25, 26, 27, 28. Ukioa chini hapo utamkuta msichana anaruka kamba, bado mtoto chanua, utasema una mke gani kumbe bado mtoto. Hiyo swali hilo la kumuoa nani niolewe nani linaweza likaharibu safari yako ya maisha hata na utumishi wako. Ni jambo la kutulia. Na zamani wazee walihusika, siku hizi watu wanakutana chuoni, kwenye vyuo vikuu, wametoka nyumbani mapema. Familia imetoka nyumbani mapema. Kile kipindi cha wazimu, kile kipindi cha maswali cha ujana, wanaenda kupeana majibu wenyewe. Wote ambao wamevurugwa tayari. Kwa hiyo wanaenda kupeana majibu sekondari, wanaenda kupeana majibu vyuoni. Ndio maendeleo ni mazuri, lakini pia ametengeneza matatizo makubwa. Kwa hiyo tunahitaji kutoka huko Biblia ihusike sana, Mungu ahusike sana kutoka huko. Biblia inasema kwenye Yohana 15 mstari wa 5, Yesu anasema maana ninyi bila ya mimi hamwezi kufanya neno lolote.
Lolote.
Tunamhitaji Mungu sana, na hasa kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mlee mtoto katika njia impasayo kama ulivyosema. Watu wanasema wanakwenda kanisani, sio kwenda kanisani wote sawa, sio kweli.
Anayekwenda kanisani ana rehema. Mimi nikigombana na wewe utakosa amani. Lakini wako swae huko kwa mambo ya kawaida wakigombana wanaweka kisasi. Mimi wewe nikikosana nawe baada ya muda nakosa amani. Sauti ya Mungu inasema na mimi. Sio kwamba hatuna mapungufu, sio kwamba hatuna asi, lakini iko sauti inayosema nasi. Ile neno la Mungu kwetu si kama ARV. Virusi vile vya dhambi vinafubaa. Ndio maana kila Jumapili unakwenda kunywa dawa. Mwenye hospitali yake Mungu, mganga mkuu Yesu, wachungaji manesi wanagawa dawa. Kunywa dawa upone, tia mvunguni udedi. Sisi tunaendelea. Mabadiliko ni kazi ya Mungu, sisi tunatoa dawa. Kwa hiyo wanaokwenda kanisani tofauti na wasiokwenda kanisani. Sasa na mtu aliyemaliza form 4 hata apate 0 afanane na mtu wa darasa 7.
Sawa.
Hata kimombo kidogo atajua kuliko darasa 7. Kwa hiyo jambo la kubwa la kutoka huko, injili ihubiriwe sana. Wazazi wasinyamaze kusema. Kile kiwanda kilichozaa watoto nacho kibadilike, ambao ni wazazi. Wenyewe wabadilike, wamkubali Mungu. Siku hizi bwana kuna mambo ya ajabu sana. Yaani ukienda kwenye sherehe, mimi wanaalikwa kwenye kitchen party, utashangaa. Zile ngoma za Kiswahili vile vigodoro vimehamia kitchen party siku hizi. Tena wale wale Wakristo, nguo wanazovaa utafikiri wamevalishwa au wamesahau umri. Kina mama watu wazima wamesahau umri, wanasema hawa hawana dhambi, ila wamesahau umri, wanahitaji maombi. Wakumbuke umri wao kwamba wana miaka 40. Amevaa kinguo kama anaogelea ya mtoto, wachekechea ndo anavaa yeye.
Amechukua sketi ya mtoto mdogo.
Huyo amesahau umri tu. Maana kama nguo yote ya kuvaa wewe hujui. Au sasa utakumbukaje kule ya mume?
Haiwezekani.
Nguo yako mwenyewe hujui. Kwa hiyo sasa wanahitaji habari njema, na iko kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Watu wamche Mungu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Haya mambo matano, watu wauchukie uovu. Wakichukia uovu, chuki kwa uovu, mambo yanaweza kwenda sawa. Lakini watu uovu wanaokumbatia sana. Makanisani huko tunaonana nao kama watu, nenda kwenye sherehe zao utaogopa. Kama sisi wenye kipaimara, wenye ubatizo utalia. Zile nyimbo za kanisani tofauti na kule. Kwa hiyo utakuta nyimbo za mashauzi kwenye kipaimara. Mlambe, mlambe analambwa nani huko? Analambwa huyu wa kipaimara au mchumu. Na anachumiwa na shetani ujue. Shetani anamchumu. Baada ya busu la Roho Mtakatifu, shetani anamchumu yule mtoto wa kipaimara tangu ile siku ya kwanza amechumiwa na shetani. Na naona wazazi wote washarewa. Kuna safari hapo? Kwa sababu wale wazazi wanadharau. Ndio maana Wakristo wengi wanaenda kwa waganga. Juzi juzi nimeona mtu anaenda kwa mganga anatoa mpaka milioni 1. Analala na mganga kienyeji.
Na ni Jumapili anakuja kanisani.
Jumapili kwa kanisani na kiongozi kanisani. Ni maumivu makubwa ndugu zangu. Ndio maana bado kazi ya injili sana. Makanisa yafunguliwe hata nyumba kwa nyumba. Watu wasema makanisa kila mtu anafungua na kwake, unataka ufungue baa.
Mbona baa zinaongezeka kila wiki?
Mbona baa zinaongezeka? Kanisa ndio vizuri kila nyumba watu wasikie tumeuona mkono wa Bwana. Hata watoto waimbe nyimbo za Mungu.
Sawa.
Makanisa ya mimi kule Mbeya wananibariki sana. Hata kama kuna mapungufu hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini makanisa yafunguliwe nyumba nyumba.
Kila baada ya nyumba mbili kanisa.
Nyumba nyumba makanisa. Watoto wakati mwingine hata kama nyumbani kile kiwanda kilichowazaa kinawaharibu huku wapone. Wazazi wamche Mungu.
Amen.
Wakatae kiburi. Kiburi wakati mwingine ni kugoma kuambiwa kweli ya Mungu. Kweli itatuweka huru.